Kuna story nyingine, by the way, ambayo inamuhusu Whozu na Wema Sepetu.
Mhm. Yeah.
Hapo hapo tunabaki kwenye ubaba, kwenye Father's Day nadhani.
Mm. Yeah.
Wema Sepetu kupitia page yake Instagram alimposti, aliandika "Happy Father's Day Amor", akasema "I love you.
Mhm.
I will stop appreciate the person you are on this day.
Mm.
I ask God to bless me, to bless you, my love. Inshallah Mungu atabariki next year ukaitwe baba tena." Umeona baba Lola sasa.
Mm. Mm. Mm.
Kwenye video kama unavyoona hapo ni mtoto wa Tunda na Whozu, na Wema Sepetu yuko pia hapo, Whozu pia yupo hapo wakiwa wamelala.
Yeah.
Ina maana mtoto wa Whozu na Tunda alikuwa kwa Wema Sepetu, na Wema she's just proud na anaonekana kama ni mama huyu mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mtu ambaye ufahamu ama umfahamu Wema Sepetu, unaweza ukadhani labda huyu ni mtoto wa Wema Sepetu, na Whozu anaonekana yeye amepoa zake, amelala kule.
Yeah, you can just think yes. Mhm. Mm. Mm.
Hii video ulivyoiona wewe, ulipata kitu gani?
Yeah.
Feeling gani ilikujia ama mawazo gani uliyapata kwenye hii video?
Actually nilipenda and as I said before, mimi ni kama kabla hatujaanza nilikwambia Wema anaonekana hata akiishi na mtoto wa kambo atampenda sana.
Yeah. Sure.
I don't know ni kwa sababu hana mtoto, lakini pia apart from mapenzi kwa watoto anaonekana ni yule mtu very loving.
Yeah.
Whozu anasemaga anaambiwaga nakupenda kabla hajatoka kitandani hata mara 80. Sijui unanielewa.
Alafu yani I can see the way Wema, unajua Wema tu, yani wewe mwenyewe tunamjua, yani since way back miaka 10 iliyopita tunaomwangalia Wema ni tunamjua yani kwamba Wema ni mtu ambaye ni lovely kwa kweli kama alivyosema.
Ana utoto, yeah. Yeah. Yule yule. Yeah, very lovely. Lakini pia bwana wanazengo baada ya kuona hii video walichukulia very negative na kusema kwamba pengine
Kama kawaida ya Bongo, kama kawaida ya Bongo.
I mean, Wema alikuwa na changamoto, I mean, alikuwa anataka kumuumiza Tunda roho. Lakini sidhani kama ni intention yake, yani kwamba kwa Wema kuwa na dramas hizo za sasa hivi, I don't think if it's a big issue.
Si, yeah. Hapana. Na nadhani, yeah.
Lakini pia can you do that? Unaweza ukawa na, I mean, umezaa na mtu mwingine then ukamchukua mtoto ukawa uko na current girlfriend wako and then mka snap and it's fine for you. Au ndo ile tutasema kwamba mnataka kunibemendea mtoto.
Of course. Hapana, mi nadhani mimi pia na hiyo experience nishaikuwa na mwanamke ambaye alikuwa na mtoto and it's just cool.
Okay.
Mbona nacheka?
I love the experience.
Tatizo kila experience yangu ni mtu wa kucheka.
No. I just na learn, bro.
Yeah. Una learn, okay, that's good.
Yes.
Take it.
Mm-hmm.
Back off. Okay, unajua ukimpenda mwanamke inabidi upende kila kitu chake kama anavyokupenda wewe, na anapenda ulevi wako, anapenda ubaili wako, anapenda yani everything.
Yeah. Sure. Mm. Mm. Sure.
Kwa hiyo hata wewe pia ukimpenda mwanamke inabidi you love everything from her.
Yeah. Mm. Yeah.
So unakuta situation yangu sasa mimi of course nilimpenda mwanamke, alafu then we have this cool dating, tukawa na date, nikaja kurealize, umeona, she have a baby, yes, lakini ilikuwa sio shida kwa sababu since umempenda na mtoto sio changamoto kwenye chochote.
Mm-hmm. Yeah. Mm-mm. Ana mtoto. Yeah. Mm.
Kama unavyoona hapa Wema ameonyesha ni kwamba sisi waga tuna ile perception kwamba mtoto asipokuwa wa kwako sio wa kwako.
Yeah. Yeah.
No man, the kid is just a kid.
Yeah. Mm-hmm.
Man, that's an angel.
Yeah, sure.
Inabidi you take care, yani usiwe na mawazo yake ya kipuuzi kwa mtoto mdogo.
Mm-hmm.
Si umeshaona?
100% true. Yeah.
Yeah, so you just take it is. Na nadhani wengi waga wanakimbia kwa sababu wanadhani labda ni majukumu, unajua, yani you enter kwenye responsible nini.
Mm. Yeah, sometimes, yes, sometimes. Lakini pia mi I believe kama baba, I mean, we CK kama ulivyosemea huo mfano kwamba ulikuwa na girlfriend wako na ana mtoto, ukimpenda yule girlfriend, you just love the kid.
Yeah. It's just cool, yani ni kwamba yeah.
Alafu kuna memes moja nilikutana naye akasema ukitaka kumloga single mother, mpende mtoto wake.
That's it. That's it, my nigga. Yani kama wewe unampenda msichana ambaye unahisi labda tayari na mtoto na unahisi labda sio cha man.
Yeah. Ana mtoto, yeah. Mm.
Kama tulivyosema hapa mwanzo, sisi wenyewe, umesikia?
Show love to the kid.
Sisi wenyewe wanaume ndo tunatengeneza single mothers.
Yeah. Yeah.
Si umenielewa?
That's true.
Sasa kama sisi tunatengeneza single mothers, basi tusiogope pia kuwa na wanawake wenye watoto. Si umenielewa? Kwa sababu wanawake ndo hao hao.
That's true. 100%. Yeah.
Wewe unamdrop mwenzio anampenda.
Mm.
Umeona? Na akimpenda akimkuta na mtoto wako anampenda na mtoto wako. Kwa hiyo mind wala nini.
Mm. Yeah, 100% true.
Kwa mwisho wa siku, ili tuepukane na hizi mambo, inabidi to take care of our own nini?
Yeah. Kids.
Our own kids. Umebarikiwa mtoto na mwanamke wako, raise the kid, bro.
Mm.
Si umenielewa?
Okay. Mm.
Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku kumpenda mama na mtoto wake sio kitu kibaya, as long as ni age ambayo you deserve kuwa na yeye.
Okay. Mm.
Na kulea mtoto kama ni watu ambao mnajituma, sidhani kama pia ni issue. Wengi tunakimbia kwa sababu ni vijana ambao tunatakaga slope kitonga, yani kwamba you don't have to, Hautaki kuhudumia chochote. Ndio maana unaona hata hiyo inaweza kawa ni shida.
Alafu at the end of the day unakuja kusema kwamba mtoto ni wa kwangu. This my nigga, that's my blood, bro.
Yeah. Mtoto ni baraka. Mi I'm telling you, mtoto ni baraka kwa sababu huwezi kufahamu, unaweza ukawa na upendo kwa mtoto ambaye hata sio wa kwako, lakini akakuletea vitu vingi sana kwenye maisha yako. Si umenielewa?
100% true.
End of the day tumeona hata mifano huru kwamba kuna watoto wanaraiziwa na wazazi ambao sio wa kwao, lakini they come to be rich guys.
100% true. Yeah.
Alafu baba mtu ndo anakuja kutokea ni mwanangu. What? Man, ulikuwa wapi mwanzoni?
Yeah.
Kwa hiyo nadhani alichokifanya Wema ni kuonyesha kwamba sio mtoto mpaka awe wa kwako ndo unatakiwa kumpenda.
Yeah. Na inawezekana CK.
Yeah. Sure, tuishie hapo.
Inawezekana kabisa.
Tumeongea mengi kwenye hilo, tumegusia.
Tumeongea sana. Yeah, lakini pia watu wengine tumewaona kama kina, I mean, Nandy pamoja na Billnass wamepostiana, kuna kina Elizabeth Michael and something like that.
Yeah. Yeah.
So what do you comment? Unawacha nini na wanaume wenzio?
Kwa upande wangu mimi nadhani cha kwanza inabidi tuwe makini kwenye, kama nilivyosema mwanzoni, ili uwe baba unahitaji kuwa na vitu vyote ambavyo vinamfanya mwanaume aitwe baba. Si umeelewa?
Yeah.
Kuanzia upendo, kujali, kutake care.
Yeah.
Si umeelewa? Yeah, na kuwa na mawazo ambayo ni chanya, umeona, kwenye ku raise familia yako.
Chanya.
Alafu kwa siku kama ya jana, sijui ni kwa nini, lakini kama uwaga hainaga uzito kivile kuliko Mother's Day.
Yeah. Siku ya mama, yeah.
Yeah. Sijajua ni kwa sababu gani, kwa sababu
I think hiyo iko as in kwenye ukuaji tu, kwa sababu I can even tell siku ya mama, we mwanaume, wewe kama mwanaume unaweza usimposti tu hata mbinki, lakini siku ya mama like utajiku, ah, acha nimposti bi mkubwa.
Yeah. Hata ni post mbi mkubwa.
Yeah, so hiyo iko tu kwa sababu for instance sisi Waislamu,
Yeah.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kati ya baba na mama nimpende nani? Akasema wa kwanza mpende sana mama yako, ya pili akarudia mpende tena mama yako, ya tatu mama yako, kwenye ya nne ndo akaja akamtaja baba. So unaweza ukaona mama anakuwa na uzito gani katika makuzi na katika mapenzi kwa mtoto wake, sio? Unaelewa?
Lakini mimi pia hapo nirudi tena kwa wababa, jamani, wababa nao wapewe nafasi zao. Wababa wapewe nafasi zao. Lakini pia unaweza ukatetea yote, lakini kumbe wababa wenyewe pia wa appreciate hayo mambo. Yani ni watu ambao wapo busy. Kwa hiyo
But then pia jana nilikutana na memes ambazo imagine umemposti mshi wako afu demu ana binti mdogo tu achua 2000 akosa, "Ah, kumbe ni babako."
unaanza kujiuliza, mbona kuna ukaribu gani?
Yeah, kumbe ni babako. Au mwingine nilikuwa naona pia memes ambazo zinasema baba akapost kasema mtoto kamwandikia baba yake kwamba "Happy Father's Day", baba akamjibu "Usinipost."
Afu nahisi kama pia wababa ukimpost happy Father's Day anaona kama mbona dogo, mbona ukazi wewe.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuwalaumu watoto, unaweza kuwalaumu watoto, lakini kumbe ni vitu ambavyo sisi wenyewe tunavitengeneza.
Hajazoea. So mambo yenu.
Kwa hiyo kwenye Father's Day tuishie hapo.
Yeah. Yeah, that's true.
Wewe pia dondosha comment yako kwenye any of these topic ambayo tumeziongelea hapo. Nini kimekugusa zaidi? Una maoni gani kuhusiana na yoyote tuliongea hapo?
True that.
Comment yako muhimu hapo chini. Thank you for your time. Thank you for watching.
Mimi naitwa Zakusha de la Rosa.
Papi.